Hello everyone, Bariki speaking from Trading Africa. Naomba nikukaribishe kwenye session ya risk management, huu ukiwa ni mwendelezo wa sessions ambazo tunazifanya Trading Africa. Hii ni kati ya kozi ambayo ni very important, ni kozi ambayo ni topic ambayo ni muhimili sahihi wa kufanya forex trading. Kuwa na mimi mpaka mwisho wa session, I hope itakuwa more informative na kuna kitu utapata. Well, we always say is Trading Africa, we are house of wise traders, so believe na uko na community pia safe. Thanks for joining us na tunakushukuru pia kwa kusubscribe kwa channel. Well, risk management iko ni concept wide. Unapozungumzia risk, risk iko kwenye kila engo ya maisha yetu. Iko kwenye elimu tunaosoma, kwenye shule tunaosoma, iko kwenye chakula tunachokula, magari tunaopanda. So risk iko kila mahali. So risk ni kama position, ni kitu ambacho for instance ukiamua kufanya biashara kuna risk ya kufanya biashara, na usipoamua pia kufanya biashara pia ni risk. So risk iko pande zote. Well, kwa relation na trading, what is risk actually? Risk kwa concept sahihi ni kile ambacho tunaamua kuki-inject sokoni. I mean, kama una dola moja then ukasema kwamba nanunua Euro USD and I'm ready to lose $10, that means that is your risk. Kwa hiyo kwa concept nyingine ni kile ambacho tunawekeza sokoni ina translates kwa usahihi kama riski, kwa sababu the moment ukisema riski, everyone mind ina watu wengi wanaona kwamba riski ni kama kitu negative. No, risk that's a position ambayo tunachukua. So unaposema kwamba I know kwamba stop loss yangu ni dola 10 kwenye dola 100, that means 10 dola ambayo ume risk, hiyo ndio share ambayo umeinvest. Kwa hiyo ikienda positive tunasema umewin, ikienda negative tunasema kwamba soko labda limeenda against well. So kwa definition sahihi kwamba riski ina refer vile ambavyo traders wana manage account, ambapo inahusiana na vitu vingi. Unaposema sasa risk management, meaning management ni kucontrol ile riski, na inahusiana na utumiaji wa stop loss, inahusu risk reward ratio, jinsi ambavyo tunafanya position sizing, leverage unaotumia na currency exposure ambayo unakuwa unaangalia, na pia vitu vingine baadhi baadhi kama news na vitu kama hivyo. Vyote hivyo ni risk management. Kwa hiyo katika ile capital ambayo let's say umeiruhusu sokoni kama ni dola 100, meaning kuna vitu vingi pia ambavyo unavihusisha na it's when management come. So that is a simple definition of risk management. Traders wengi wamekuwa wakifocus ku create strategy au ku create methodology ambazo they always focus to catch the big move. Kwa hiyo muda mwingi tuna invest time kwenye technical analysis, tuna invest muda kwenye fundamental, ku analyze news, tukifocus tu kutafuta kwamba okay, soko lita trigger hapa au soko lita sell level hii, bila kuconsider factor ambayo ni risk management, ule mtaji wetu, jinsi tunavyo manage mtaji. Mtaji ni kama brake. Let's say you are driving, it's like a brake kwenye gari. So you have a car, lakini the way una manage hiyo gari, the way una drive lile gari pia lina assure kwamba ni kwa miaka mingapi linaweza lika survive. So kwa kuanza kabisa kuna broad category mbili za risk management. So it's more theoretical, lakini tunaweza tuka group risk management kwenye makundi mawili, kwamba kundi la kwanza ni operational management, meaning ni vile vitu ambavyo viko ya trader yoyote sokoni. Mfano ku set stop loss, kuscale account au ku reduce lot size unaotumia, currency unazochagua ku trade, kujua riski maximum account ya account yako, kwamba account yangu nikiwa na drawdown kiasi cha dola 50 labda kwenye account ya dola 1,000, I have to stop for a while. Meaning hivyo ni vitu ambavyo viko kwenye control ya trader. So that's the one side ya kumanage risk sokoni. But the other side ni dynamic risk management. Ninapozungumzia kuhusiana na dynamic risk management ni Ni vitu ambavyo viko nje ya control ya trader. Kwa mfano, umekuwa na trade ambayo imekuwa na imeslip labda over the weekend. Tunakuwa na liquidity issues over the weekend. Kwa hiyo unakuta ile spread imewide, au unakuta trade umeiacha overnight. Huwa brokers wengi wanaongeza spread kwa ajili pia ya wao wenyewe kujilinda, lakini pia ni pale ambapo liquidity ina dry up sokoni. So hivi ni vitu ambavyo huwezi control. Kwa mfano catastrophe zinapotokea, let's say tsunami imetokea, labda imetokea crisis. Kwa mfano una trade euro, ikatokea kwamba kumetokea crisis labda kwenye nchi ambazo ziko associated na European. I mean, currency unaweza kuwa una trade inaweza ikawa affected, meaning hiyo inaweza ikawa news ambayo ni negative kwenye uchumi wa European zone. So this is a broad category ya risk management. Kwa hiyo unaweza ukaweka katika makundi mawili, lakini tukienda deep unaanza sasa kuona risk management kwenye vigrupu vidogo vidogo. Tunaona katika makundi madogo madogo. Kwa mfano stop loss. Stop loss ni category ndogo, subcategory tunaweza tukasema za risk management. Lakini stop loss, that is stop loss ni foundation ya risk management. Kwa lugha nyingine ni backbone ya risk management. Kwa sababu kumbuka, stop loss is like a brake, inakusaidia kustop, inakusaidia kustop, I mean inasaidia kustop trade yako inapokuwa kwenye aidha kwenye risk, mtaji unaungua, stop loss inakusaidia kuexit. Lakini pia stop loss inakusaidia kuavoid panic. Muda mwingi kuna mentality nyingi au kuna theory nyingi ambazo ni kama debate zinaendelea sokoni. Kuna watu wanaosema usitumie stop loss. Fine. Kuna wanaosema tumia stop loss ambao ni very tight. Kuna wanaosema tumia wide stop loss. Sasa concept sahihi ya kuweka ya kuwa neutral kupata concept kwenye stop loss ni kwamba kwanza kabisa stop loss kama unatumia wide inategemea pia na time frame ambayo unatumia. Mtu anaye trade kwa weekly huwezi ukakuta ameweka labda stop loss pips 10, pips 20. Lakini mtu anayefanya scalping muda mwingine anaweza akaweka stop loss ya pips 10 kwa sababu they are trading kwenye lower time frames. Lakini kitu kingine, tuna watu ambao wanashawishi watu kwamba don't put stop loss. The truth is no one know kwamba trend inaishia wapi. Hata kama wewe ni technical analyst wa namna gani, you cannot predict the market kwamba labda litaishia sehemu gani. We know we have a lot of tuna idea nyingi zinaendelea, watu wanaosema Elliott Wave unaweza ukaproject, I mean ukapredict soko na kufanya nini, lakini hakuna mwenye guarantee ya 100%. So we trade for no. That is a psychology ambayo inabidi uwe nayo. So never damage your account kwa kutokutumia stop loss. Lakini pia jifunze kuwa na calculated, I mean kutumia calculated risk once inapokuja kwenye stop loss. Unaweza ukatumia stop loss ndogo sana ambayo inakusababishia kila wakati trade, soko linapo move unakuwa unatolewa nje. Stop loss yako inakuwa triggered, unatoka na trade inaendelea kwenye direction ambayo wewe uliingia nayo sokoni. So jifunze kuweka stop loss ambayo inaruhusu soko kuweza kupumua. So never, never, never forget kwamba kuto kutumia stop loss una create damage kwenye account yako. So don't ever damage your account kwa kuto kutumia stop loss. Remember to use stop loss. Professional traders wengi duniani they use stop loss. Mtu asikudanganye. So stop loss ni kati ya msingi wa kwanza pia wa kufanya risk management. Kitu kingine kwenye risk management ni take profit. Ndio maana nilisema risk tusichukulie kwamba take profit is part of risk management kwa sababu I'm investing. So kama nimeamua kuinvest, I know pia wapi pa kutoka. That is when risk management come. Unaona? That is when risk management come kwa sababu take profit ni kujua destination, ni kujaribu kuguess destination ambayo unaamini ukifika sokoni uko willing kuondoka sokoni. Na once you come to take profit, tunapata makundi mawili ya traders Au debates, kwa sababu traders wengi tumekuwa tukiwa lured au maana yake tukifall kwenye trap za I mean, za makampuni mengi yanayo sell selling trading softwares au strategies. Wana promote kwamba you can make 90 to, I mean, 80 to 90, mengine 70% kwa kutumia strategy. But the truth is, twende kidogo tu, tufanye hesabu sahihi. Kwa mfano, unakutana na system ambayo ina claim kwamba unaweza ukatengeneza 60%. Tumeamua kuiname hapa kama Trader X, lakini pia trader ambaye yuko mwenyewe independent au ambaye ni anategemea anachokiona, anategemea analysis yake, let's say anatengeneza 30%. Ukiuliza in a simple term kwamba who is making profit between anayefanya 60% na 30%, the quick answer will come kwamba ni someone who is making 60% ndiye anaweza kuwa kwamba ana earn zaidi anaye make 30%. But ukweli wa kujua kwamba nani anatengeneza profit nzuri ni pale tu ambapo tunajua risk ratio, na isione tunabidi pia tujue kutofautisha kati ya winning, I mean, winning percent na risk ratio. Mfano mzuri, let's take trader X wetu ambaye ana 60% lakini ana winning ratio ya 1 ratio 1, meaning kwa trade 100 atakapo trade only 40 trades, kwa hiyo anatoka na 60. Lakini trader Y ambaye ana 30% ya earning kwa mwaka maybe anatumia winning ratio ya 3.1. Sasa winning ratio ya 3.1 meaning akilose $1, trade yote anao win ana win $3, so ana 3 times ya loss ambayo huwa anaipata. Kwa hiyo akitrade na akiwekwa naye kwenye system the same ya kutrade trade 100, meaning ana lose 70 trade, lakini katika hizo 30 trades anazo win utakuja kuangalia kwamba every 30, I mean 30 trades anazo win anazidisha mara tatu. So inawezekana kama alikuwa ana lose dola moja moja, ame lose $70 lakini ame earn $90. Ukimcompare na mwenye winning ratio ya 60, utagundua kwamba bado huyu mwenye 30% risk ratio, I mean winning ratio, ameondoka amewin sokoni. So the truth is focus on risk ratio reward kuliko winning ratio. Kuna zile winning unakuwa na beat rate ambayo let's say ni 60 70, lakini mara nyingi una win kwa ratio gani? So if you are 1 ratio 1, meaning bado hauko kwenye position sahihi. Maybe hata ungekuwa kwenye 2 ratio 1, kwamba ukilose dola moja you expect to win $2. So this about kuhusiana na take profit, this is all about in a nutshell. Otherwise utakuwa unafanya gambling. So kumbuka, take profit is part of risk management in trading. The other thing we need to talk ni current exposure, au unaweza nikasema obsession. Tuna tabia ya kuanalyze some pairs na inakuja kama culture. Kuna pair ambazo unajikuta unapenda kuzi pound USD, USD JPY, pair zile ambazo zinafanana sana sana, unaweza ukakuta base currency ni ile ile pair. Mfano mzuri tunauonyesha hapo, kwa mfano mtu ana trade Euro USD, Euro pound, Euro yen, Euro CAD, the same pairs. Anaweza akaona ni portfolio ambayo iko diversified au ni different I mean economies, lakini ukweli ni kwamba chochote kikitokea kwenye Euro US, I mean kwenye Eurozone kinaweza kuaffect every pair ambayo amekuwa akitrade. So unaweza ukakuta umekuwa subjected au umekuwa exposed kwenye high risk ambayo hutegemea sokoni. So focus kujifunza kuangalia pia pair zingine, exotic pair. Don't focus ku trade pair ambazo sana sana zinataka kufanana. Well, this is about currency exposure, na hii tabia ipo sana. Kuna mtu anasema kwamba Euro USD na GBP USD ni pair ambazo zina correlation. Ukweli ni kwamba pound and euro ile ni bara moja na news na unapo trade Euro USD una trade kitu kingine kabisa. America and Euro ni vitu tofauti, lakini focus ku develop mentality ya kuangalia pia pair zingine, kwa sababu unaweza ukakuta uko safe, inakusaidia pia kupunguza riski. Do your homework, utaweza kustudy na kuelewa kwamba nini kikitokea kwenye pair fulani, Pair zingine zinapata shida. So this is all about current exposure. Kwa hiyo katika risk management ni kitu pia cha kukiangalia kwa mapana kidogo. The other thing we need to talk about risk management ni maximum account risk. Napozungumzia maximum account risk ni kile kiwango ambacho you know kwamba is a red line, kwamba I cannot exceed. Kwa mfano you have $300. Ukisema kwamba if I lose $50 I have to take time kidogo na kuangalia trade, au tunasema kwamba maximum account risk ni kwamba huwezi kuscale position zako. Kwa mfano unatradia 0.01, huwezi kutrade 0.05 until umejua kwamba account yako imegrow. So formula ni kwamba you have to scale your position sizing once account yako ina grow. Lakini account yako inapo shrinks, kwa mfano ume experience drawdown, you have to reduce your position sizing. That is all about maximum account risk, kwamba unalinda ule mtaji lakini una red lines ambazo unajua zikifikiwa hapa, no, I have to reduce my position. Lakini account inapokuwa kwamba ina grow is when pia unajaribu kuscale. Kwa hiyo it's a issue ya kufanya scaling ya account lakini pia kureduce position. Ni concept ya consider kwenye maximum account risk, kwamba it's one of principles ambazo ninazo kwenye kumanage risk. Vitu viwili vya mwisho ambavyo ukitoka kwenye risk management ni overnight liquidity risk. Wengi tunaona hiki kitu. Sometime unaweza kuingia kwenye trade ulikuwa huja plan labda kuiacha labda usiku mpaka I mean New York session ikafunga. Mara nyingi New York session inapofunga tunajua kwamba liquidity ina dry sokoni. Kwa hiyo brokers wengi wanaongeza spread sokoni, wanaongeza some points kwenye spread ambazo zinakuwepo sokoni. Kwa hiyo unaweza ukakuta stop loss let's say ulisema 30 pips and then broker ameongeza labda 5 pips. Unaweza ukajikuta umekuwa forced kutoka sokoni kwa sababu tu ya spread imeongezeka. Kwa hiyo au unaweza ukakuta umeweka buy limit au sell limit, unakuta umemiss position kwenye some points soko limekuacha. Kwa hiyo ni kitu cha kuconsider sana. Do your homework. Do your homework kwa sababu ina affect pia strategy unaotumia. Kwa mfano wewe ni day trader na unajua kwamba every day I have to lose let's say 30 pips as my stop loss. Kwa hiyo unapoacha trade overnight, what if tano zikaongezeka? Automatic your stop loss inaweza pia ikawa triggered mapema. Kwa hiyo jifunze kuangalia kwamba nini kinatokea au refer strategy unaotumia kuona kwamba ina fit kwenye overnight, yani trade ambazo zinalala, kwamba trade imevuka siku unaweza kufit. Na pia kumbuka kwamba kuna some charges kwa brokers wengine pale trade inapolala. Kwa hiyo that is how about overnight liquidity. Lakini kikubwa pia tuna weekend liquidity risk. You know, hiki sio kipya. Everyone anajua concept. Watu wengi wanajua concept ya soko kwamba over the weekend soko brokers wengi wanakuwa off. Kwa hiyo Jumamosi na Jumapili transactions zinaendelea as usual, tunajua currencies zinabadilika, news zinatoka nyingi, lakini soko linakuwa haliko active, so huwezi kuona mida mingine. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kama uliacha position iko on, unaweza ukawa exposed kwenye risk kubwa sana. Na ndio maana every Monday ukijaribu kuangalia soko kwenye time frame ndogo, hata sometimes kwenye time frame kubwa, unaweza ukaona kwamba kumetokea na market gap. Na market gap ni pale kunakuwa soko linaweza lika gap down likaacha space kubwa haswa, au lika gap up. And while inafanya hivyo, kuna kuwepo na mkusanyiko wa news nyingi, hasa nyingi zinaweza labda zikawa ni geographic risk, kwa mfano tsunami, au unaweza ukakuta zingine ni zinatokana na crisis ambazo zimetokea, kwa mfano magonjwa, milipuko inapotokea. Vyote hivi vina affect trading au position ambazo umezifungua. Kwa nini? Over the weekend unakuwa uko hauna access sahihi ya kuona charts zina move na nini. Kwa hiyo vitu hivi vyote vinaendelea kutokea over the weekend, namna anaweza kucontrol. Kwa hiyo sometime tunasema sometime gap inaweza ikafavor position yako. For instance, umeenda long, ikafavor position yako, ika gap up, au uko short, soko lika gap down na likakufavor kweli. So lakini ni very rare, so we don't have to trade kwa kutegemea luck. No, let's do our analysis na let's do our homework.
Kama unajua mtaji wako ni mdogo sana, we don't advise, na it's not advice most of the time kuwa na trade ambayo inaenda inavuka weekend, na mara nyingi hizi news zinaweza zikatokea ni very heavy, na news nyingi ambazo zinakuwa na impact ni zile ambazo zina high priority, zinaweza zikatokea zikakuaffect. So focus to learn, do your homework, hakikisha kabisa kwamba hapa nina confidence, au kama una position ambayo ilikuwa na profit nzuri, kama una swing labda kwa mwezi, it's fine, lakini jifunze pia labda kama ni Ijumaa trade labda stop trail stop yako kama uko kwenye profit ambayo kidogo ni nzuri, kwa sababu you don't know what will happen. Kama soko lita gap na kukufavor, all the best, lakini kama litatokea likaenda against wewe, hiyo gap inayofunguka, at least uwe safe. Yeah, kwa kufunga, I mean, just a summary for what tumezungumza kwenye risk management kwenye introduction. Everything itakuja na session yake. Kwenye risk management tumezungumza kuhusiana na stop loss, tumezungumzia pia na take profit management, na tubadilishe mentality sasa kidogo kwamba risk is not a negative thing, that is what we invest in the market. Na kitu kingine ni current exposure, kuwa na obsession kwenye pair moja ambazo au pair ambazo zinataka kufanana zinaweza ni kitu cha kuangalia sana kwenye kumanage risk, kwa sababu zina uwezo wa kuaffect trading ambazo unafanya. Lakini pia maximum account risk, lazima ujue lines, kwa nini, ni kipindi gani uscale account yako, ni kipindi gani I mean u reduce account yako. Na kitu kingine ni overnight liquidity risk. Tunajua hapa tunazungumzia hasa kwenye spread ambazo broker wanakuwa wanaongeza pale ambapo New York imefunga, kwa sababu liquidity hakuna sokoni. Kwa hiyo you better learn kama ulikuwa na stop loss say ya 5, I mean ya 30, kama unajua sometime pair no trade broker wako ana add labda pips 10, go for 40 sometime. Jaribu kumodify kabla soko halijafunga, kwa sababu inakusaidia kama umeamua kuswing. Lakini pia weekend liquidity risk ni tunazungumza hasa kuhusiana na gaps ambazo zina open on Monday pale soko ambapo sababu hatuna access na soko hasa siku za weekend. So do your homework, risk management is a core. Sababu risk management ni kama vehicle inakufikisha kwenye destination ya success ambayo. So usichukulie poa, invest time yako sana kujifunza kuhusiana na risk management, kwa sababu risk management ni kwa concept nyingine inaweza nikasema ni business management. Lazima umanage biashara yako ili uweze kuona growth. Kwa hiyo lazima uwe na mifumo. See you next kwenye session ya principles za kufanya risk management. Until then, my name is Bariki and welcome to Trading Africa. Bye bye.